Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mfuatiliaji wa mafundisho yetu kwenye channel hii ya Mikono ya Kristo kupitia kipindi hiki cha Neno la Maarifa, nina kusalimu kwa jina la Yesu Kristo na ninatumaini kwamba unaendelea vizuri. Kama kuna yeyote ana changamoto, basi namuombea kwa Mungu ili Bwana aendelee kumpigania kwa changamoto yote ambayo unapitia. Mungu atakusaidia na utavuka katika changamoto hiyo, utavuka katika jaribu ambalo unalipitia. Basi leo mpendwa, nimekuja na somo linalohusu Wakristo walio wafungwa huru. Wakristo ni wafungwa huru. Wakristo wengi ni wafungwa huru. Wakristo wengi ni wafungwa huru. Somo hili linahusu ufungwa huru. Watu wengi wapo huru lakini wamefungwa. Maisha yao yamefungwa lakini wapo huru. Wapo magerezani lakini wapo huru. Wanateseka kiuchumi lakini wapo huru. Wanateseka kiafya lakini wapo huru. Wana mateso kwenye gereza, wameshikiliwa gerezani lakini wapo huru. Na kinachowafanya waendelee kuwa magerezani ni kuto kufahamu. Wapo wengi sana wanateseka. Wakristo wengi sana wanateseka. Wamempokea Yesu wanateseka. Wamekiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wanateseka. Basi somo letu litabeba kichwa kinachosema Wakristo wengi ni wafungwa huru. Kwa nini ninasema Wakristo wengi ni wafungwa huru? Ni kwa sababu Mkristo yeyote aliyeamini, aliyebatizwa, yani huyo hataki kuwa mfungwa tena, kwa sababu Kristo alikuja ili kutuokoa. Ndio maana tunasema yote aliyamaliza pale msalabani. Sasa wewe Mkristo, kama umebatizwa, umeamini, wewe uliyekiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, wewe uliyefutiwa dhambi ile ya asili kwa kubatizwa, ukampokea Yesu, haitoshi ukampokea na Roho Mtakatifu kama msaidizi, halafu bado unateseka, kwa nini usiwe mfungwa huru? Kwa nini usiitwe mfungwa huru? Mtu yoyote aliyempokea Yesu, mtu yoyote aliyekiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, huyo tayari amekombolewa, huyo tayari amevuka, amepata ushindi, huyo tayari amekuwa mshindi. Hautakiwi kuwa mateka wa shetani, unatakiwa kuwa huru. Usiwe mfungwa huru, bali uwe huru, kwa maana Yesu Kristo amekata hizo nyororo ulizofungiwa. Yesu Kristo amekata hizo kufuri katika hayo magereza ambalo walikufungia hilo gereza ndani, wakaweka kufuri, wakaweka nyororo, wakaweka kamba. Watu mna kamba za kila aina, wana nyororo za kila aina, walikuwa na makufuri ya kila aina, ambapo Yesu alipokuja alikuja kwa ajili ya kukata hizo kufuri. Na amekata hizo kamba, amekata hizo nyororo, amekata kila aina ya kufuri, imekatwa. Yaani wewe kama ulikuwa gerezani, huo mlango upo wazi. Sasa kuna watu walioona huo mlango kwamba uko wazi, wameufungua, wametoka. Alafu kuna watu hawajaona kama hizo kufuri zimekatwa, bado wameng'ang'aniwa katika ufalme huo wa giza. Sasa hawa ndio wafungwa huru. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajaelewa kwamba Kristo amekuja na ameshawakomboa. Hawajaelewa. Yaani wamekombolewa lakini hawajaelewa. Yaani ni sawasawa watu walifungwa mahali, alafu akaja mtu akafungua lile gereza, amefungua mlango wa gereza, umefunguka. Walioona mlango umefunguka wamekimbia na hakuna aliyofunga, kwa sababu umeshafunguliwa, hakuna mwenye mamlaka ya kufunga ule mlango. Yesu alishaufungua. Alafu kuna wengine hawajaona kama umefunguliwa, wamebaki gerezani. Hawa ndio Wakristo wafungwa huru. Alafu kuna wengine wameona mlango umefunguliwa lakini wanaogopa kutoka. Kwa sababu ya nini? Ya vitisho. Hiyo yote ni kazi ya shetani. Shetani anajua kabisa kwamba huyu amefunguliwa. Yaani huyu tayari anayo mamlaka ya kunibonda, ana mamlaka ya kunipiga, ana mamlaka ya kunikataa, lakini kwa kuwa hajafahamu, ngoja nimdidimize. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Ndio maana leo Mkristo ameokoka, amempokea Kristo, anaishi maisha ya Kikristo, amekiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, lakini anateseka na mapepo, anateseka na maagano, Anateseka na vitu vya kishirikina ambao vilifanyika enzi na enzi na enzi. Anateseka navyo mpaka leo. Yaani umeshikwa na mambo ya matambiko, umeshikwa na mambo ya mizimu, mizimu ya kiganga, sijui mzimu wa bibi, sijui mzimu wa babu, sijui mzimu wa nani, inakutesa hali ya kuwa umeokoka. Wapo wengi sana naongea hapa mahali hapa wanaonisikia. Wangapi wanateseka na mambo hayo waliokuwa ni Wakristo? Tunafanya kazi ya kichungaji, tunafanya kazi ya maombezi, tunaombea watu ambao ni Wakristo wamempokea Yesu Kristo, na tunaona wanateseka na mapepo, na tunaona wako magerezani, na tunaona bado wanahangaishwa. Ukija kufuatilia ni mizimu, ukija kufuatilia ni mambo ya uganga, ukija kufuatilia ni mambo ya kichawi, mikoba ya uchawi, mikoba ya uganga, mambo ya kutambikia. Huyu anaumwa kwa sababu amekataa kutambikia. Huyu anateseka kwa sababu haitakiwa sio mganga. Huyu anaitwa kwenye uchawi, sijui mzimu wa nani umemkamata. Huyu anateseka kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini ukifuatilia ni Mkristo, amebatizwa, amempokea Yesu, amekiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, amefanya toba, yani amefanya vitu vyote ambavyo vinatakiwa kujiungamanisha na ile roho ya Kristo, na ule ufalme wa mbinguni, na ule ukoo wa Daudi, na ule ukoo wa Yesu. Yani sisi wa Kristo tupo katika ukoo wa Yesu, hivyo tunakubalika katika yote ambayo tunayaomba. Lakini bado mtu anateseka, bado mtu anahangaika, bado mtu amekabwa na uovu. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema mwana hataurithi uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye. Sasa zamani uovu ulikuwa unatembea, ndio huo unakutesa mpaka leo. Unapatilizwa, yani uovu unatembea. Walifanya baba zako, walifanya sijui mabibi na mababu na mababu, enzi na enzi kuna tamaduni zao. Mtoto wa kwanza atakuwa ndio mchawi mkuu, mtoto wa kwanza ndio atakamata mikoba, mtoto wa kwanza ndiye atakuwa kwa lango katika mizimu yetu, atabeba familia hii, mikoba yote ya uganga iwe juu yake. Uovu wanarithishana huko, yani wamesema atakayezaliwa wa kwanza wanamrithisha. Sasa neno la Mungu linasema mwana hatorithi uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye. Neno la Mungu linasema na Yesu alikukomboa, amekukomboa kwa damu yake ya thamani, ila kwa sababu shetani anajua haujaelewa kama umekombolewa, ndipo unapoitwa katika familia hapa, usipochukua mikoba hii utakufa. Wapo wengi sana tunawahudumia wanateseka na hicho kitu. Yaani ameshaambiwa ukiacha uchawi tunakuua, familia yako inakufa. Kumbe maskini sio hivyo. Ukija kwa Yesu, hata kama walikuwa wamekupa viapo vya aina gani, lipo neno linaloitwa jina la Yesu, lipo jina la Yesu, ipo damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Yaani huyo shetani anaijua habari ya damu ya mwanakondoo, alipigwa huko mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Huyo shetani anamjua Yesu. Hakuna mganga amjui Yesu, hakuna mchawi amjui Yesu, hakuna mshirikina amjui Yesu, hakuna. Ndio maana katika vilinge vyao, katika maeneo yao, ukitaja jina la Yesu, hiyo vita yake sio ya kawaida, kwa sababu umeleta upinzani usio wa kawaida ambao wao umeshawashinda tangu enzi na enzi. Sasa wewe kwa nini unashikwa na shetani ambaye anakugaragaza kwa vitu vidogo vidogo namna hiyo? Nimekuja leo kukupa hili somo ili utoke katika hilo gereza, utoke ndugu yangu mpendwa ulipofungwa, ujue kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kukukomboa. Yesu amekuja kukutoa katika giza uliotekwa. Amekuja kukutoa katika hilo gereza, mahali ulipofungwa, ulipofungwa kamba zako, iwe kwenye uchumi wamefunga kamba, upo gereza la uchumi. Haya magereza wameyagawanya gawanya tu partition. Mwingine gereza lake la afya, yeye anaumwa tu, amefungwa gerezani, ni wa kuumwa umwa, wa kuanguka anguka. Mwingine gereza la kukataliwa, yani kila anachogusa anakataliwa, haijalishi ana uwezo kiasi gani, haijalishi anajua kiasi gani, ila anakataliwa, yani ni mtu wa kukataliwa. Magereza yako mengi. Umefungwa kwenye gereza la uzazi, hakuna uzazi ndani yako, wamekufunga kwenye gereza, lakini Yesu alishakukomboa. Yesu alishakupigania. Yesu alishamwaga damu yake ili akutoe kwenye magereza, na hizo kufuli zimeshakatika tayari, na kila kitu kipo wazi. Lakini shetani anatumia ile mbinu ya kwamba kwa sababu haujajua, ngoja endelee kukutesa. Ndipo Wakristo wengi wanapokuwa ni wafungwa huru. Kuanzia utakapolisikia somo hili, Ikawe baraka, mtumishi wa Mungu. Kuanzia sasa tembea kifua mbele, mwambie shetani, nimeijua kweli nayo itaniweka huru, kwamba Yesu Kristo amenifungua, Yesu Kristo amenipigania, Yesu Kristo amenishindia, Yesu Kristo amesimama kwa ajili ya kunitetea. Bwana yuko upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Ukishalielewa hilo, utakaa katika imani sawasawa, utaanza kupambana. Kinachotakiwa ukishatoka gerezani upambane, kwa sababu shetani anakuwinda, na anakuwinda kwa sababu ya wivu. Umeshafunguliwa, umeshakombolewa, anakutafutia vijisababu sababu ili ujikwae uanguke, akukamate. Kwa hiyo unatakiwa kupambana kumtumikia Mungu, kupambana kukaa katika njia ambayo inamfurahisha na inampendeza Mungu machoni pa Bwana, uonekane kwamba unafanya kazi ya Mungu. Kamata Biblia yako, tunakwenda kusoma sasa wote kwa pamoja. Ezekieli sura 18 aya 20 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sasa kama neno ni hili lipo katika kitabu cha Ezekieli, nabii Ezekieli sura ya 18 aya ya 20, mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Wewe kwa nini unachukua uovu wa kwenu? Kwa nini unarithi uganga? Kwa nini uganga uliununua? Si kuna mtu alienda kuutafuta akauleta kwenye ukoo? Kwa nini unarithi mizimu? Kwa nini mizimu ni ya kwako? Si kuna mtu alitafuta hilo balaa? Kwa nini unarithi uchawi? Uchawi wewe ndio ulijiletea uchawi. Si wamekuletea uchawi, si wameutafuta wao. Kwa nini unataka kurithisha wewe? Wanakupa mikoba ya uganga. Bwana wewe mikoba hii imeuchaguliwa wewe. Aliyekuchagua nani? Wewe umenunuliwa kwa damu ya bei mbaya. Umenunuliwa na Yesu mwenyewe. Umenunuliwa kwa gharama kubwa. Shetani anajua kwamba umenunuliwa kwa gharama kubwa. Kwa nini wakukabidhi? Na neno linasema mwana hata urithi uovu wa baba yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Wao waliotenda dhambi ndio watakaokufa, sio wewe. Kwa nini wanaendelea kukutingisha? Kwa nini unaendelea kubabaika? Kwa nini unaendelea kuteseka? Kwa nini unaendelea kupigika wakati Yesu alishakununua mpendwa? Wakati Bwana alishakununua, wakati umeshakombolewa, wakati wewe ni mwana wa Mungu, wakati umeshakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini unaendelea kuteseka mpendwa? Ninakuja kukuletea mafunuo haya ambayo Mungu alishakutetea, Mungu alishakuokoa, Mungu alishakupigania, ulishaokolewa siku nyingi. Ni wajibu wako kuzifuata zile kanuni za wokovu, kuishi wokovu. Ni kuelezwa tu na kuelewa kwamba unatakiwa uishi wokovu, uishi matendo ya kumpendeza Mungu, ukae katika njia ambayo inampendeza Mungu wa mbinguni. Huo ndio wokovu ambao wewe ulishaokolewa tayari. Shetani hana mamlaka juu yako. Umepewa mamlaka wewe sasa. Umepewa mamlaka ya kuwekea mikono wagonjwa wakapona. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, kuwaseta kwa miguu. Umepewa mamlaka ya kuomba. Umepewa mamlaka ya kuvunja. Umepewa mamlaka ya kuteketeza, kuharibu, kuangamiza. Umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa nini unateseka kati mamlaka unayo? Kwa nini unateseka kati funguo unayo? Hamna haja ya kuteseka. Fungua Biblia yako. Soma kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, sura ya kwanza, aya ya 18 mpaka 19. Petro wa kwanza, sura ya kwanza, aya ya 18 mpaka ya 19. Petro anasema nini? Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Yaani hamkukombolewa kwa sadaka ya damu ya ng'ombe, damu ya kuku, damu ya njiwa, sadaka ya fedha, sadaka ya chakula, sadaka ya pombe, wala sadaka nyingine yote inayoharibika. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Yaani hata dhahabu hatukukombolewa kwa sababu hiyo, wala hatukushikwa kwa sababu hiyo. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Ndio haya nimeanza kukwambia mapema kabisa. Hayo unayoyaona wewe, uganga uliopewa umeyapokea. Mpate kutoka kwenye mwenendo usiofaa, haufai. Huko kutambikia mizimu, kwenda kuchinja mbuzi kila mwaka, mnaenda majumbani kwenu, mnaenda kutoa kafara. Hicho ndio Mungu anasema mlishakombolewa, tokeni huko. Mnajidanganya tu. Shetani anakupa kidogo, anachukua kingi. Unatoa kafara unapata kitu 1%, asilimia 99.9 anachukua shetani. Amepumbaza akili yako, umetiwa upofu katika macho yako. Utoke katika huo mfumo kwa sababu unateseka. Hiyo sio njia ya haki, na mwisho wake ukifia hapo motoni. Hasara yake kubwa kabisa, hasara kubwa. Wakati ulishakombolewa, Unaambiwa sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, sio kwa vitu vinavyoharibika, bali ni kwa namna ya pekee sana. Aya 19 anasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani Kristo. Mwanakondoo asiye na ila, asiye na mawaa, mwanakondoo aliyenyooka. Umekombolewa kama kwa damu mwanakondoo ambaye ni nani? Kristo Yesu. Anaeleza kwamba namna gani umekombolewa, namna gani Bwana amekupigania, namna gani Yesu amekufa pale msalabani ili tukombolewe. Sasa kama umekombolewa kwa damu hii kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na mawaa, ambaye ni Kristo, kwa nini kuteseka mpendwa? Kwa nini kuteswa na adui? Kwa nini kuhangaika? Kwa nini uchumi wako haustawi? Kwa nini taaluma yako haikui? Kwa nini kazini umedumaa? Kwa nini wewe yani haueleweki? Yani kwa nini dunia inakuona wewe mtu usieleweka? Kwa nini wewe uteseke? Kwa nini wewe uhangaike? Kwa nini uwe na mahangaiko wakati umekombolewa na Kristo Yesu? Ndani yako unapaswa kuwa na amani, unapaswa kuwa na utajiri wa Kristo mwenyewe, uwe na amani ya Kristo. Mtu yote aliyekombolewa hapasi kuwa maskini, hapasi kuwa mtu ambaye hajielewi, hapasi kuwa mtu ambaye haelewi maisha yake yanaendaje. Huyo ni mtu aliyekombolewa. Lazima kuelewa maisha yako, lazima kuyafurahia maisha yako. Changamoto ambazo Mungu anazileta hizo utapambana nazo, utazishinda. Lakini changamoto za shetani hizo ni za kupiga chini, kuachilia maombi, kuvunja kila ila ya adui shetani. Majaribu ya Mungu yanakuja ili kukutengeneza uwe imara zaidi, ila majaribu ya shetani yanakuja ili kukuua. Sasa wewe unakubali kuteseka, unakubali kuwa mtumwa, unakubali kuwa mkopaji. Kumbe Mungu amekuinua, Mungu amekukomboa, Mungu amekuleta ili ukopeshe. Wewe unakopa, unafanya vitu vice versa, yani kinyume kinyume. Umeitwa kuwakopesha watu, wewe unakopa. Unaijua nafasi yako ya ukombozi. Mungu kama amekukomboa, Yesu Kristo kama ameingia kukukomboa kwa damu yake ya thamani, maana yake wewe ni mtu huru, unahitaji kuishi katika uhuru wako. Acha kuhangaika hangaika. Yupo Yesu, lipo jina la Yesu. Kuanzia sasa waache kukudanganya na uganga wao na matambiko yao na sadaka zao na kafara zao na aina ya jambo lolote lisilofaa. Acha. Mungu anakupenda sana. Na Mungu sio anakupenda tu, anakutafuta sana urejee. Ndio maana hata haya mafundisho tunayafundisha ili tunamtafuta mmoja kati ya wengi, hata mmoja tu. Mungu anakutafuta sana. Pengine ni wewe unaisikiliza ili ambao unateseka na giza, unateseka na mambo ya kiganga. Walikwambia ukiacha uchawi unakufa. Mimi nakwambia kwa neno la kinabii kabisa, tafuta msaada kuacha, sio kuacha tu mara moja. Tafuta watumishi wa kusaidia kuacha. Utakapoacha utakuwa mtu bora sana. Huwezi kuwa mchawi kama ndani yako hakuna kitu Mungu aliweka. Hakuna kitu cha namna. Kipo kitu cha Mungu ambacho kimefishwa, walikudanganya. Wewe Mungu amekuita kwa ajili ya jambo lake, amekuita kwa ajili ya huduma yake. Wewe ni mhudumu wa Mungu, ni mhudumu wa Kristo mwenyewe. Lakini tu kwa sababu shetani na ujanja wake amekubadilisha na amekudanganya usijue kwamba wewe ulishakombolewa. Kwa hivyo kuanzia sasa ulipolisikia neno hili, amka, elewa kwamba kumbe kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu hakuna jambo lisilowezekana. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Yesu, yote yanawezekana. Watu wanateseka bure. Wakristo wanateseka bure. Wakristo wanakuwa wafungwa huru bila sababu. Tunapaswa kuwa watu huru. Wakristo tunapaswa kuwa huru na sio wafungwa huru. Unaposikia mafundisho haya, mwalike na mwenzako apate kuyasikiliza. Mwalike ndugu yako, mwalike rafiki yako, mwalike jamaa yako, mtumie linki apate kusikiliza. Yupo mtu anateseka kwa hiki ninachokisema. Yupo mtu anataabika asijue pa kutokea. Leo nafundisha somo hili ili upate kujua wewe ni Mkristo, umeokoka, umebatizwa, Mungu ameshakufungua, Yesu Kristo ameshakufungua, upo katika himaya ya Kristo. Shetani anakushikilia kwa namna ambayo ni ya uongo, ya kukudanganya. Lakini kama wewe umempokea Kristo alafu umeamua mwenyewe kumkana Kristo, ukayafuata mambo ukijua unayafuata, mimi sizungumzi na wewe. Hii habari haikuhusu wewe. Hii habari inawahusu wale ambao ni wafungwa huru. Yaani Yesu amewafungua. Yaani Kristo Yesu amewakomboa watu hawa, halafu hawajui au wamepuuzia au wanauoga wa kutamka, wa kuamua kuacha. Nitaachaje uganga mimi, itakuwaje? Nikiacha uchawi itakuwaje? Nikiacha ushirikina itakuwaje? Yaani hiyo itakuwaje? Ukiwa umempokea Yesu Kristo, hiyo uoga hakuna.
Wewe ni wa Kristo Yesu. Yesu amekufungua. Elewa kwamba tangu umempokea Yesu Kristo umekuwa huru, utakiwi kuwa mtumwa huru. Mungu akubariki sana. Kwa kuwa naamini yupo mtu anakwenda kufunguliwa na mafundisho haya. Yupo mtu anaenda kuanza kuelewa nini cha kufanya. Kuna mafundisho tunafundisha watu kusali. Kuna mafundisho mengine tunafundisha watu kujihudumia. Lakini kuna mafundisho tunawashauri watu waanze kujiongea kwenye nyumba za ibada, waanze kuwatembelea watumishi, kuwaeleza changamoto zao. Mtu yote ambaye ana roho za uganga, ana roho za uchawi, ana roho za kurukaruka usiku, roho za kishirikina, hizi roho zina chanzo chake. Hizi roho zina shina. Alafu vita za namna hii ni vita ambazo unahitaji pia msaada wa wengine. Yaani ni maombi ambayo yanahitaji watu wengine wakusaidie, kwa sababu unaenda kuingia kwenye vita. Sasa ukiingia kwenye vita ingali huu mchanga, maana yake ni kwamba hiyo vita kwako itakusumbua. Lakini ukiwatembelea watumishi wa Mungu, watakusaidia hatua kwa hatua ya kutoka. Usitegemee kwamba unapotoka kwenye uchawi utatoka leo tu. Hapana, kutakuwa na process. Yaani kutakuwa kuna kipindi cha hatua kwa hatua, kwa sababu wanaoyafanya watu ni mazito sana. Kafara unazotoa ni nzito sana, lakini kwake Yesu utashinda. Elewa tu kwamba kwa Yesu utashinda. Utashinda kabisa juu ya yote ambayo wamekufanyia. Utashinda. Utashinda. Lakini ukubali kuhudumiwa, ukubali kupoteza muda wako kwa ajili ya Yesu. Ukubali. Ukikubali tu sharti hilo, umefanikiwa. Iwe walikuwa na kuinda kuwa mganga, walikuwa na kuinda kuwa mchawi, walikuinda katika kafara za aina zote, mambo yote ya giza, kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa maana Yesu ndiyo mkombozi wa kweli. Damu ya Yesu ndiyo kafara iliyozidi kafara zote. Ndio maana hakuna Mkristo anatoa kafara kwa ajili ya Mungu kama alivyotoa huko zamani akina Ibrahimu. Hakuna kafara ya mtu leo, hakuna kafara ya mnyama, hakuna kafara ya njiwa, hakuna sadaka ya kuteketeza, kwa sababu ya damu ya Yesu. Hivyo sadaka zingine zote hazina thamani, kwa sababu ipo damu ya Yesu yenye thamani, yenye kukomboa, yenye kuponya, yenye kukupigania. Popote ilipotolewa kafara kwa ajili ya kukuumiza, tunatoa kafara ya damu ya Yesu ili wewe upate kupona. Hivyo kama una changamoto yoyote inahusiana na mambo haya nimekufundisha, unaona kabisa kwamba wewe ni muhusika ama wewe ni muhanga wa haya ambayo nimeyafundisha, angalia namba za simu hapo, piga namba za simu, tutakusikiliza, tutakuhudumia, tutakaa pamoja, tutakualika eneo letu la huduma, tuje tukuhudumie kama upo karibu. Kama uko mbali, tutazungumza kwa simu. Kama upo nje ya nchi, kuna mambo yanakutesa huko ulipo, unajiuliza nitafanyaje huku niko ughaibuni, nitafanyaje mimi niko mbali. Mungu hana ukomo wa kumponya mtu. Dunia yote ni ya kwake, ulimwengu wote ni wa kwake. Piga namba ya WhatsApp, tupigie, tuma voice note yako, leta maelezo yako kwenye namba ya WhatsApp, imeandikwa WhatsApp hapo, namba ya Voda. Leta simu yako, piga simu tuzungumze. Mungu atakuponya huko huko, tutakuhudumia huko huko. Haijalishi huko Uturuki, haijalishi huko nchi ambazo hata dini yenyewe haijaamka, unaweza ukakamatwa. Kuna nchi zingine ukiongea habari za Ukristo ni vita kuu, wewe jifiche chumbani. Piga simu, Bwana atakuokoa na kukomboa. Kuna watu wametekwa, yani hawajui watafanya nini, wamepata bahati tu ya kusikiliza neno hili. Umepata bahati, chukua hizo namba, piga simu, piga simu. Kama unataka kupiga namba za kawaida, toa 0, weka jumlisha 255, piga. Kama kwenye WhatsApp tutumie message, tuma sauti yako kwenye WhatsApp, tutakuhudumia. Na hiyo ndio kazi tunafanya bure kabisa, vocha yako na bando lako tu. Piga simu, tuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia, na Mungu atakutendea muujiza mahali ulipo, hapo hapo ulipo. Wewe unaona haiwezekani, kwa Yesu inawezekana. Unasema nilihangaika sana, imekuwaje? Ndio nasema wewe ni mfungwa huru, unatakiwa kuwa huru kwa sababu umefungwa, lakini uko huru. Unatakiwa kuelewa kwamba unatakiwa kuwa huru. Usiteseke na hayo magonjwa, usiteseke na uchumi, usiteseke na mambo ya dunia. Natakiwa amani ya Kristo itawale ndani mwako. Mtu yote ambaye amani ya Kristo imetawala ndani yake, huyo ni mtu huru, anaelewa kweli iko wapi, anaelewa uzima uko wapi. Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, tupigie, usiogope. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok. Andika Mikono ya Kristo. Tunaendelea kutuma mafundisho mbalimbali huko, tuweze kufikia watu mbalimbali. Watu endelee kubarikiwa, watu endelee kukombolewa, watu endelee kufunguliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa muda wako. Ninakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Ninakushukuru kwa neema kubwa ambayo Mungu amekujalia umepata kusikiliza mafundisho haya.
Ni katika sifa na utukufu wa Mungu aliye hai. Na mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia kama chombo chake kuifanya huduma hii, ili jina lake lipate kutukuzwa, ili jina la Mungu Baba lipate kutukuzwa kupitia jina la Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Mpunga. Hadi wakati mwingine, bye bye.